Sasa kwa nini Salo afe kabla hata hajanilipa pesa zangu? 50,000 si mchezo bana. Lazima hiyo plan A imefeli. Nitafanya plan B. Na hii plan B hakuna kufeli.
Unajua anacheka kwa nini?
Nitaenda kwa mganga. Nimwambie mganga aniroge nife leo leo. Nipatane na yeye huko huko akhera leo leo leo.
Hii ni maajabu.
Zikwa leo na mimi nazikwa leo. Wacha niende.
Oi mama ja kuchwani jua, oi ja kuchwani.
Mganga.
Kijana. Vua viatu kwanza. Ukete hapa unaelezea shida zako. Aye, nieleze shida zako ni gani?
Mganga, nimekuja na kijana mwenzangu namdai 50,000.
50,000?
Eh.
Kwa hiyo unataka tumfanyie nini?
Sikiza kwanza mganga. Kila nikienda kwake kila siku ananipitisha, anasema kuja kesho, kuja kesho, kuja kesho. Hivi sasa hivi nimetoka kule nikaambiwa ashakufa huyo mtu. Sasa mganga, nimekuja hapa mimi nataka ile pesa yangu lazima nipate.
Unataka pesa yako ipate?
Ndio. Na nipatie yeye mwenyewe. Sasa mganga, nataka unifanyie uchawi na mimi nife niende Jongomeo tukapatane huko.
Hiyo ni shida kidogo kijana. Hiyo ni shida kidogo.
My lord, I wonder. Eh?
Kasongo yeye Mombali nanga.
Nyosha mguu.
Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Jana hiyo shida imeisha. Unataka kufa lini?
Leo leo, maana yeye pia amekufa leo.
Yeye mwenyewe amekufa leo?
Eh.
Sawa kijana, kunja miguu. Sasa kijana, Unatakikana utoe sadaka.
Ndio. Niko tayari.
Uko tayari?
Ndio.
Nitakupatia masharti.
Leo leo kazi ipo.
Sawa.
Kijana, utaniletea vitu vifuatavyo. Utaniletea mchele Hamza, nichukulie pale kwa Yusa.
Kumekucha, kumekucha.
Alafu mafuta bekeri moja pale kwa Sami.
Mama we.
Oyo utachukua kwa Watchman. Uchukue kuku wale wa masalani. Umenielewa kijana?
Ndio.
Ondoka. Alafu uende nyuma nyuma.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko, niko hopeless.